This is KTN News.
Mtazamaji, karibu kwa taarifa za KTN leo katika siku hii ya Jumatano, ambapo tayari viongozi wa KMPDU wameachiliwa kutoka magereza mbalimbali. Katibu Mkuu Daktari Ouma Oluga ameachiliwa kutoka gereza la Kamiti. Daktari Daisy Korir ambaye ni mweka hazina wa chama cha KMPDU ameachiliwa kutoka gereza la wanawake la Lang'ata, na pia Daktari Mwachonda Chibanzi ambaye ni naibu katibu mkuu wa chama cha madaktari humu nchini ameachiliwa kutoka gereza la Athi River. Tuna taarifa hiyo kwa kina katika taarifa hizi. Kwanza tupate vidokezo. Mahakama ya rufaa yaamuru kuachiliwa mara moja kwa viongozi wa chama cha madaktari waliohukumiwa kifungo cha mwezi mmoja gerezani. Huko Mombasa, msichana Fatma Ibrahim apitia machungu ya kukosa huduma za madaktari kufuatia mgomo uliodumu zaidi ya miezi miwili sasa. Na kwenye makala yetu maalum dhiki ya ukame hii leo tunakupasha kuhusu masaibu ya wakazi wa Kajiado ya Kati na vile vile huko Moyale. Naam, karibu kwa taarifa zetu. Mimi ni Mashirima Kapombe na mtangazaji wetu wa ishara ni Meresha Owiti. Katibu mkuu wa chama cha madaktari humu nchini Daktari Ouma Oluga ameachiliwa muda mfupi uliopita katika gereza la Kamiti, ambapo amesisitiza kuwa kuwepo kwake gerezani kwa siku mbili hakutamvunja moyo na watazidi kutetea maslahi ya madaktari na kuimarishwa kwa sekta ya afya kwa faida ya Mkenya.
There is no law in the country, no law on earth that is superior to human life. There is no law. And as long as people are in pursuit of their life and their livelihoods, which the doctors are, and which society is, and which the health sector severely needs, there is no law that can be superior than that. I have no wealthy connections, neither do I have powerful connections. I have lived a low life all my life, and therefore, the life inside here, which is the life of the prisoners, is so familiar to myself and to my background. It is the life of everyday Kenyan. There is nothing strange about it. Prisoners are human too, and prisoners need help too. There are many people who are inside here who may never have broken the law.
Wakati huo huo, serikali imesema kuwa imefurahishwa na kuachiliwa kwa viongozi hao wa KMPDU. Katika taarifa ambayo tumeipata hivi sasa kutoka kwa msemaji wa serikali Eric Kiraithe, amesema serikali inangojea kwa hamu mazungumzo na ina matumaini kuwa mwafaka utapatikana. Lakini katika taarifa ya mapema hii leo, mahakama ya rufaa iliamuru kuachiliwa huru kwa viongozi wa chama cha kutetea maslahi ya madaktari KMPDU ambao walihukumiwa kifungo cha mwezi mmoja Jumatatu kwa kukosa kutii agizo la mahakama ya kutatua mizozo baina ya wafanyikazi na waajiri wao. Nick Wambua alifuatilia matukio hayo na sasa anaarifu.
And we are hopeful that this time the negotiations are going to be fruitful.
Mahakama ya rufaa mapema leo imebatilisha uamuzi wake Jaji Wasilo kwamba madaktari 7 waliofungwa waweze kuachiliwa. Aidha, mahakama hiyo imetoa makataa ya siku 7 kwa madaktari kufanya mazungumzo na Wizara ya Afya, na iwapo hawatakubaliana basi waweze kutoa ripoti.
I thank the courts for releasing our generals because for sure, let me assure you, the branch secretaries were second in line. If you were taken to the negotiation table, kama wanafikiria kina Oluga ni hardliners, sisi ni fire.
And on the day the CBA 7 were thrown into jail, I have never felt so much pain.
Madaktari hao walifanya mkutano hapa katika bustani ya Uhuru Park kuwapokea madaktari hao almaarufu the CBA 7. Wakati huo huo, viongozi upinzani walipata fursa ya kuungana na madaktari na pia kupata fursa ya kuwazungumzia.
Can you imagine how many of our people are dying? This is what I'm saying, we must all pray that God gives all of us hearts of flesh and not hearts of stone.
NYS, Eurobond, Ministry of Health itself. There is more than enough money to pay the doctors what they are demanding.
We
Country where a person with very little education earns more money than doctors.
Ni nafasi nyingine ambayo sasa madaktari wamepata ili kuweza kufanya mazungumzo na Wizara ya Afya baada ya mazungumzo ya awali kugonga mwamba.
Doctors want to make sure that when they are in those hospitals to treat our brothers, sisters, mothers, fathers, grandfathers, they are in a position to do it without constraints.
The only thing we can allow you to talk about is a comma, a full stop, underlining, punctuation mark, and putting in capital letters something like immediately pay doctors.
Nicholas Wambua, KTN leo kutoka bustani ya Uhuru Park hapa jijini Nairobi.
Malumbano haya yote baina ya madaktari na serikali yalianzia wapi? Shadrack Miti anatupa picha halisi.
Madaktari walianza mgomo wao mnamo tarehe 5 mwezi Disemba mwaka jana, na kwa siku 74 wamesusia majukumu ili kushinikiza utekelezaji wa mkataba wa pamoja kuhusu utendakazi na malipo CBA baina yao na serikali. Mkataba huu ulioandaliwa na kutiwa saini kwa niaba ya serikali na aliyekuwa katibu wa Wizara ya Afya Mark Bor mnamo Juni tarehe 27 mwaka 2013 uliangazia mambo muhimu tu yaliyolenga kuboresha sekta ya afya ya umma, mbali na kuweka utaratibu maalum wa kuelekeza uajiri, upandishwaji cheo, malipo, mbali na mazingira ya utendakazi kwa madaktari na wahudumu wengine wa afya.
The largest referral hospitals in this country and in East and Central Africa still remain dysfunctional. It has never been our intention that the country would get to such a level. But we also know that the strike has been mishandled at several levels. The issues that the doctors placed on the table for discussion was the issue of Collective Bargaining Agreement 2013 that was signed and that was upheld by the court.
Mojawapo ya vipengee muhimu kwenye mkataba huo ni suala la mishahara na marupurupu ya madaktari. Kwa mfano, katika mwaka 2013 mkataba huo ulipokuwa ukiandaliwa, daktari wa daraja la chini kabisa alikuwa akipokea mshahara wa kati ya shilingi 35,000 hadi shilingi 45,000. Kisha ukiongezea marupurupu, malipo kwa daktari wa chini yalijumuishwa na kuwa shilingi 149,000.
We as a union, having presented CBS twice, having not got audience to solve the same issues of terms and conditions of work for doctors and improve basic facilities at the hospitals, we are very skeptical that a third time they will do the same. They have demonstrated no commitment at all in terms of engaging based on this collective bargaining agreement.
Iwapo mkataba huo ungetekelezwa kwa mujibu wa maafikiano, daktari wa daraja la chini angekuwa analipwa mshahara wa kati ya shilingi 107,000 na 124,000. Ukiongezea marupurupu, angetia kibindoni shilingi 342,000. Madaktari wamekuwa wakikariri kwamba ingawa malipo mazuri ni mema kwa huduma bora, wamefafanua kwamba lengo lao kuu sio kushinikiza mishahara minono pekee, bali kuleta mabadiliko katika sekta ya afya ya umma. Ili kuukabili uhaba wa madaktari nchini kwa mfano, serikali iliahidi kupitia mkataba huo kwamba ingewaajiri madaktari 1,200 kila mwaka kwa kipindi cha miaka 4. Kisha madaktari wanashinikiza kuwepo kwa mazingira muafaka ya kufanyia kazi, kikiwemo chumba maalum cha daktari kilicho na vifaa muhimu vya kumwezesha kufanya kazi na kupumzika iwapo anahisi kuchoka. Aidha, mkataba huu uliangazia utaratibu wa madaktari kuendeleza masomo yao kwa kufadhiliwa na serikali. Shadrack Miti, KTN News.
Moja kwa moja tuingie katika makala yetu maalum kuhusiana na dhiki ya ukame. Hussein Mohamed ametuandalia taarifa kutoka Moyale.
Wanasema kufa kwa mdomo mate utawanyika. Msemo huu unadhihirika bayana katika eneo hili. Shule ya msingi ya Lepedera, takriban kilomita 60 kutoka mji wa Laisamis.
Bendera hii ya rangi ya chungwa ni ya kueleza serikali ya Kenya kuwa hali ya ukame hapa inakaribia upeo wake na kuwa wanahitaji usaidizi wa haraka. Ni hali ambayo imewabidi watoto hawa kutafuta kivuli cha matumaini shuleni. Chakula cha mchana hapa ndio tegemeo lao. Si tamaa walionayo, bali ni njaa imewakabili na kuwaandama. Kwa wengi, hii ndio lishe ya pekee siku ya leo. Ndani ya madarasa ni somo la Swahili, wakifunzwa kuandika barua mathalan iweze kuwasaidia katika kuwafikisha masaibu na matatizo yanayowasibu kwa Wakenya wenzao. Kila mmoja katika jangwa hili akitamani sauti hii, sauti ya uhai. Takriban kilomita 80 wenzao wamezama katika bahari sawia, shule ikiwa ndio kivuli cha kupunguza mawimbi makali ya baa la njaa.
Ukosefu wa maji, maji ni uhai, na mtu kama amekosa maji hata kusoma inakuwa ni shida. Sometimes inatubidi tufunge kabla ya saa 6 watoto waende lunch, kwa sababu hakuna chakula na hakuna maji.
Lakini kivuli cha fimbo hakimfichi mtu jua. Kila nafsi inamridhia Mola wake.
Tunawasaidia hapa, wakifika hapa kwa compound, mtoto kama amekuwa dhaifu, amekosa chakula ama nini, walimu wataangalia hata kwa mfuko yao. Lakini nyumbani tukirelease hao waende, whether wazazi yake hawako, whether wako, hiyo sasa sisi hatutaki kujua. Itakuwa kazi ngumu kwa sababu mtoto anatoka distance mbali. We mwalimu umetoka 9 km, mtoto ametoka 10 km, namna gani unaweza kutravel uende kwao tena?
Je, maisha ya watoto usiku iko vipi? Katika mpaka wa Kenya na Ethiopia, eneo la Elbor, kilomita 160 kutoka Moyale, giza linapofunika ardhi hii kame, ukurasa wa maisha ya dau la mnyonge unanukuliwa kwa wino nyekundu. Akiwa amempakata mwanawe mdogo na wengine saba wakimzingira, Mama Saadia anatayarisha mlo wa usiku. Sio sauti ya njaa ikinadi nyuma yake, hata nyuso za matarajio kuwa leo mama atawapa chakula, lakini kwao itasalia kuwa ndoto tu. Chai ya sturungi ndiyo chajio usiku wa leo. Kama ada, wanajikusanya chini ya mama yao, Wakenya hawa wakisalia kuwa mateka ndani ya ardhi yao. Wanne kati yao wako chini ya miaka 5, mama yao akiwapa jicho la huruma lililojaa maono tele.
Naenda kuomba hapa tu kwa jirani, wako na watoto mmoja ama mbili hivi, na mimi lakini yake ni wengi, naenda kuomba hiyo jirani.
Sorghum. Hiyo sorghum pia meosa kabisa. Hiyo meosa, hata ile meosa hakuna hata saa hii. Lakini manye iko watoto wingi kitambo memaliza. Lakini manye iko watoto moja mbili kidogo kidogo, naomba hata sisi naenda kuomba hiyo watu.
I want to assure them that nobody is going to die of hunger. We are addressing, we have upped our program. We will now zoned out all our regions into bits of what and so that address have a focal person that deals with issues as they arise.
Kulingana na takwimu ya taasisi ya kuratibu majanga NDMA, idadi ya watoto wanaopitia taswira hii imekithiri 20%. Taswira ya huzuni na simanzi imekumba kiambo hiki cha Mama Saadia, mama aliye na watoto 8 katika kiambo hiki. Watoto ambao wanasema mustakabali na maisha yao haijulikani. Familia hii inasema imejaa vitendawili si haba. Wamesalia kuwa ombaomba katika ardhi yao. Ukame umewakaba, kuwaandama na kuwazika mzima mzima. Ikiwa ni mida ya saa 4:30 usiku, familia hii ya mzee Dida na Mama Saadia watakavyolala ndivyo watakavyoamka, bila lolote wala chochote.
Serikali ya Kenya kila siku sisi nalia nalia nalia, sinasikia tu kwa radio vile nchi hii yote, kila siku nalia kwa FM, hakuna saidizi inakuja. Na sasa sisi tunasubiri, tunangoja ya Mungu.
Hussein Mohamed, KTN leo, katika kijiji cha Elbor, Moyale.
Tukitoka Moyale, Lofty Matambo alikuwa huko Kajiado ya Kati na kutanabahi kwamba watoto hawaendi shule tena kutokana na makali ya njaa. Hii hapa sehemu ya kwanza ya kuwatafuta watoto hao waliko.
Saa 7 mchana mkavu, kijana Meshak Tima wa umri wa miaka 4 yuwafukuzana na kivuli chake sawia na anavyofukuzana na kiu ya elimu. Mmoja wa wanafunzi 202 wa shule ya msingi ya Elwanata Kajiado ya Kati wanaoshikiliwa na uji wa udhamini. Majumbani kwao kumekauka sawia na uwanda huu wa shule yao.
Pengine hiyo uji itaisha kabla saa 9 ama mtoto hatakuwa na ile nguvu ili iweze kuwashikilia mpaka saa 9. Ndio tukaamua tuwapatie saa 7.
Masomo na njaa ni kama maji na mafuta, havishikani. Hii ni orodha ya wanafunzi waliotoroka masomo kwenda kutafuta chakula, lishe na maji kwa mifugo wao.
Tuko na watoto 202 kulinganisha na idadi ambayo tulikuwa nayo mwaka uliopita, ilikuwa ni watoto 288. Kwa hivyo tunakuta ya kwamba ile idadi ambayo tunasema hawako shuleni ni idadi ya watoto 86.
Kwa mfano, katika darasa hili la 7 wanafunzi 10 hawapo masomoni. Masomo yanaendelea. Wanafunzi hawa walikuja kuvamia manyata ya Elizabeth Sipato ambaye bwanake ana miezi 2 tangu aondoke na mifugo. Amemwacha na watoto 6 awaangalie. Wazazi wa wanafunzi hawa pia walikwenda kutafuta maji mbali na kwao.
Tulikuwa tunanunua chakula alafu tukuje tulale karibu na shule. Sisi tunasoma hapa kwa sababu tuko hapa class, so we just learn here.
Esumash oleng.
Watu wanapohama, watoto wanakosa mahali ya kuishi, kwa hivyo wanaishi wakiwa wengi, hao watoto si wake wote.
Mifugo na binadamu wakiendelea kuvuta subira kwa imani. Meshak ni mmoja wa hao wanaoishikilia imani hiyo, tofauti na waliomtupa jongoo na mti wake.
Hawa wanafunzi wanapokuja hapa shuleni, wanaweza tu kuweza kusoma vizuri mpaka kufikia saa 5, unaona watoto wameanza kulegea.
Tumeamua kuwatafuta wanafunzi watatu kati ya orodha ndefu hii tuliopatiwa na mwalimu mkuu wa Elwanata, ambayo baadhi ya majina hayo ni Peter Kipesha, kuna Masikonde Kipesha na Ntasikoi Kipesha. Wote hawa ni wavulana. Tunaambiwa huenda wakawa wako katika eneo linalojulikana kama Megumi ambalo ni takriban kilomita 50 kutoka hapa. Baada ya mwendo wa takriban kilomita 30 hivi tulifika katika sehemu hii ya malisho. Taswira hapa ni tofauti na ukame tuliouacha Elwanata. Tufahamishwa kuwa hivi ni visima ambavyo labda vilichimbwa na mashirika yasiyo ya serikali ama wageni kutoka nchi za ng'ambo waliomiliki mashamba haya. Hawana budi kuonea huruma wenyeji, shughuli ambayo laiti serikali ya kitaifa na ile ya kaunti zingetilia maanani, basi wanafunzi hawangeacha shule kuja huku umbali kutafuta maji kwa mifugo wao.
Ni vizuri kama chakula inaweza kupatikana, hiyo ndio suluhisho ambayo tunaweza sema itatusaidia kwa muda, ndio walimu waweze kutengeneza hata watumie madarasa zingine wakati huu wa matatizo ya kiangazi, wachukue kama dormitory ya kuaccommodate wale watoto ambaye waache kuhama pamoja na ng'ombe.
We must mobilize all resources. We must use all means, both as national government and as county governments, to address the situation.
Utabiri wa hali ya anga siku tatu zilizopita ulionyesha kuwa zaidi ya theluthi tatu nchini zitapokea mvua chini ya kiwango iwapo itanyesha mwezi Aprili. Kaunti ya Kajiado ni miongoni mwa maeneo hayo. Safari yetu ya kuwatafuta watoto watatu wa Kipeshu inaendelea.
Peter Kipesha na hii Masikonde Kipesha Ntasikoi Kipesha. Unajua? Sio si huyu?
Huyu Umetoroka?
Hao walitoroka shule. Umetoroka shule. Na nyinyi hamjaenda shule?
Tumeenda lakini tumerudishwa.
Mmerudishwa ama mmekuja kufuga nini?
Kweli? Kwa hivyo hamjui hawa akina Kipesha?
Huyu Peter Kipesha, Masikonde Kipesha, Ndasikoi Kipesha.
Ntasikoi. Hamwajui hawa?
Hawa hapa sinasema mnaenda Megumi.
Mtazamaji, taarifa ambazo zinatufikia hivi sasa ni kuwa katibu mkuu wa chama cha KMPDU Daktari Ouma Oluga tayari amefika katika bustani ya Uhuru ambapo madaktari wengine walikuwa wamekongamana tangu asubuhi wakiwangoja viongozi wao waachiliwe kutoka gerezani. Daktari Ouma Oluga tayari ameweza kufika katika bustani ya Uhuru akiwa hapo akiwa anajumuika na wenzake. Awali tulikuwa tunamuona hapo akicheza densi kidogo akiwa anafurahia na wenzake. Madaktari wengine ambao wanatarajiwa kufika ni Daktari Daisy Korir ambaye ni mweka hazina aliyeachiliwa muda mfupi uliopita kutoka gereza la wanawake la Lang'ata. Daktari Mwachonda Chibanzi ambaye ni naibu katibu mkuu wa chama hicho pia ameachiliwa kutoka gereza la Athi River. Lakini yule ambaye ameweza kufika katika bustani ya Uhuru hivi sasa ni Daktari Ouma Oluga. Mtazamaji, tutakuwa tunakuletea taarifa zaidi kutoka bustani ya Uhuru, lakini kwanza napumzika kidogo, nitarejea na taarifa zaidi hivi punde. Usiondoke.